Kwa haraka haraka bro, hapa nilivyoangalia tuna walinzi wawili chini, wawili juu. Na kwa mahesabu niliwapiga haraka haraka hapa naona kuna kama walinzi 15 12. Unanielewa?
Yeah.
Eh.
Dogo, unajua kuna kitu kimoja ambacho nimekiona hapa.
Ndio.
Unajua kwa wingi wa walinzi walikuwepo hapa, itakuwa ni vigumu sisi kupita hapa na kupata mwili wa mjomba. Vipi, hakuna plani nyingine yoyote ambayo tunaweza tukaitumia labda tukapita?
Oh. Ukubwa wa pua sio wingi wa kamasi bro, mbona sawa hilo? Alafu sasa hivi mimi nina nguvu na hamasa na hasira. Unajua ni kwa sababu gani? Because you are on my side. Hakuna chochote kinachoharibika. Tutaingia, tutawakalisha na tunaondoka na mjomba akiwa mzima na afya. Hicho ndio kitu pekee ambacho kimetuleta hapa. Usiogope bro, kila kitu kitakuwa sawa.
Mimi mwenyewe niko fiti, yani mimi niko fiti kwa mapambano, lakini tumsikize huyu jamaa.
Usiogope, wingi sio. Mbona hivyo? Kwani tumewakalisha wangapi? Tupo watatu, tunashindaje kuwakalisha walinzi 15?
Kama na mimi anahesabia sawa.
Sorry. Naongea na simu moja.
Sawa.
Wewe Bunji. Huyu jamaa sijui ndo kakako, sijui wewe unamwamini kweli? Unajua mimi simuelewi.
Babe.
Kuna nini?
Sijali, ni Champo nipo naye.
Aya, sawa. Vipi, mmefika wapi?
Sasa hivi nipo hapa Guantanamo. Lakini nikiangalia hapa tuna walinzi wengi sana, afu na hii mchana itakuwa kipengele hapa, itakuwa tutajaza nyuki. Kwa hiyo cha muhimu nimekubaliana hapa tuje usiku, kwa sababu usiku itakuwa rahisi kumpunguza mmoja mmoja na itakuwa rahisi kuweza kumuokoa mjomba. Kwa plani iliyopo hapa sasa hivi ni kurudi usiku.
Bunji, napata sana wasiwasi na huyo kaka yako.
Naam.
Unamwamini kweli?
Nakuelewa babe. Lakini hii ni swala la familia. Kwa hiyo ni lazima nimwamini kaka yangu. Sidhani kama anaweza kuniangusha kwenye swala la kuweza kumuokoa mjomba wetu.
Aya, kuwa makini lakini.
Ah,